Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Hamna, ni maneno tu, ya mtaani kwamba eti walitegesha mtego kuangusha pointi mbili. Ni maneno ya hovyo. Hakuna timu ya mpira wa miguu duniani eti ikawa ina malengo ya kuangusha pointi eti itege timu inayofuatia mbele. Kama wamewaza hivyo kweli, na sitaki kuamini kama watakuwa na akili ndogo kiasi hicho kwamba wawaze kwamba tupate sare na Coast tuwatege. Huyo kumtega yeye nani? Yanga? Hapana, hawawezi kuwaza.
Bwana, Djigui Diarra na clean sheet 4 hivi sasa. Anaingia kwenye mechi nyingine ambayo inakutana
Neno clean sheet ungelewa Kiswahili kwamba Diarra ndio kipa pekee ambaye hajaruhusu goli liwe la karibu au la mbali. Yaani hajaruhusu goli la karibu au la mbali, liwe la utata au la halali, hajaruhusu goli lolote kwenye wavu wake. Ndio kipa pekee kwenye ambao wamecheza. Kuna wengine hawajaruhusu wako benchi. Kwa ambao wamecheza, Djigui Diarra ndio kipa pekee hajaruhusu goli la mbali au la karibu.
Lakini anakutana na timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi.
Mabao mangapi?
Mabao 10.
Kinga magoli mabao 12.
12, eh? 12, sawa. Kwa hiyo ndio timu tishio.
Imefunga magoli mengi.
Ina safu ya ushambuliaji ambayo mpaka hivi sasa imejitanabaisha kwa tishio.
Funga tishio basi. Hizo ndo kazi ambazo Diarra anazipenda hizo.
Kuna kasumba moja miaka ya nyuma ilikuwepo kwamba kuelekea dabi timu ambao wanakaa ipo bora zaidi ndio waga na sawa kwenye ule mchezo, lakini kwa miaka hivi karibuni Young Africans kama ile kauli kama imekuwa haisadiki kwa kile ambacho wanakifanya uwanjani dhidi ya Simba. Unafikiri siri huwa ni nini kwa Young Africans ya mchezo wa dabi?
Mimi nafikiri kwa miaka mingi tumekuwa tukibeza sana quality ya kwenye pitch, na wanaosema hivyo huwa wanasema kwa sababu wanacheza na saikolojia za wapinzani. Hiyo kauli kwamba mtu anayekuwa vizuri kwenye dabi anapoteza ni kauli ambayo huwa ina madhara kisaikolojia. Kwa nini? Kwa sababu anayeambiwa hayuko vizuri anapata extra motivation, anayeambiwa yuko vizuri anapata over confidence. Kwa hiyo yeye anakuja akiwa anajiamini zaidi, huyu anapata motivation kubwa zaidi na anakuja kupambana. Akiwa anapambana ana uwezo wa kutoa kitu. Sababu football ni mchezo wa kupambana. The more unakimbia kuliko mwenzio, unafanya maamuzi sahihi kuliko mwenzio, unapata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama Yanga hatufatishi kabisa kauli hiyo, na ndio maana kwenye michezo mitatu ya dabi iliyopita tumeshinda yote, kwa sababu tunaamini kila siku ni mchezo mpya, tunatakiwa tukapambane zaidi yao. Na kwa mujibu wenu mlivyosema kwamba wenzetu wana safu nzuri ya ushambuliaji na wako juu yetu, maana yake wao ni timu nzuri, si ndio? Kwa hiyo kwa falsafa hiyo maana yake sitashinda tena. Au mnaigeuza?
Sawa.
Bwana, ilianza ile kimoko kama ambavyo ilikuwa inaandikwa na wewe mwenyewe uliwahi kutupostia, lakini baadaye akaja mabao 4.
Na sasa hivi imeenda vice versa she.
Sasa hizi nini?
Yaani kama ushakwenda kununua sukari wewe, ukaona kwenye jiwe na kwenye sukari unaanza kupishana, ndio matokeo yetu yalivyokuwa.
Kuna nafasi ya kuweka bango tena?
Sisi tayari pameanza kupanda, sukari imeanza Hasa hapo kama mtu mtaalamu sana kwa mangi unamwambia ongeza sukari hapo.
Imeanza kushuka.
Unatakiwa jiwe ndio lije chini.
Vitu vibaya.
Sasa ukiona jiwe linaanza kuja juu, ujue unapigwa.
Kuna maana gani sasa?
Utanielewa mimi si mzee wa kodi she. Wewe angalia matokeo ya Yanga toka tumeanza ligi yanavyokwenda na matokeo ya hiyo timu nyingine inavyokwenda. Utaona kuna moja ni sukari, moja jiwe.
Kuna mabango mengi barabarani hayana point.
Swala la bango ni linakwenda sambamba na swala la supu. Yaani haviwezi kuachana. Ni miongoni mwa matukio ya fans engagement ya klabu yetu. Tukifanikiwa kupata matokeo mazuri, Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata matokeo mazuri, huenda tukarudia hilo au tukaja na mpango mwingine mzuri zaidi kwa ajili ya kuchangamsha mashabiki wetu na kuwaweka karibu na klabu yao.
Semaji, tueleze kwa uchache safari ya rais wa Yanga kule nje ya nchi.
Alitegemea swali lile la kwanza hilo shehe.
Kumbe ulikuwa na hamu nalo semaji?
Ni swali ambalo linatakiwa liwe mjadala wa kitaifa. Rais wetu amealikwa na unajua amekwenda kwa kofia mbili. Kofia ya kwanza amekwenda kama mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Kofia ya pili amekwenda kama rais wa klabu ya Young Africans, sababu hauwezi kuwa mwenyekiti wa vilabu kama sio rais wa klabu, kiongozi wa klabu unaotokea. Amepata mwaliko kupitia mwenyekiti wa umoja wa vilabu barani Ulaya, yaani mtu anayewasimamia Madrid, anayewasimamia Bayern Munich, Man City, Arsenal, Liverpool. Huyo mtu huyo Ndio kaja kumwalika Engineer Hersi Said ambaye ndio rais wa PSG, ambaye ndio bosi wa PSG, ndio amemwalika rais wa Young Africans. Lengo kubwa ni kuhakikisha barani Ulaya ambako tunaamini wamepiga hatua nyingi kimpira kuliko barani Afrika, ni kuanza kwenda kuchota sasa hatua zao kuhakikisha na sisi mpira wa Afrika unasogea. Jana hamkufuatilia tu ile kongamano la siku mbili, leo pia linaendelea. Katika watu ambao walikuwa wanazungumza, pakawa pia pana tuzo zinazotolewa, palikuwa pamekatwa sehemu mbalimbali. Kuna watu walikuwa wanazungumza kuhusu football, wanazungumza kuhusu namna gani mabadiliko ya kimbinu na kimfumo barani Ulaya yamefika na yanakuwa na athari aidha chanya au hasi kwa wachezaji. Hiyo ni somo ambalo limefundishwa jana. Yes, kina Southgate wewe ulifuatilia kumbe wewe. Kuna mambo pale ya kimasoko, kuna mambo kwa mfano timu kama Tottenham Hotspur jana ilichukua tuzo ya timu iliyokuwa na mahusiano mazuri, yani engagement nzuri kati yake na mashabiki. Nikamuuliza engineer, kwa nini Spurs wamepewa tuzo wakati tunaamini sisi Liverpool pengine na mashabiki wengi ambao wanaisupport team? Kwa nini tuzo hii haijakwenda Bayern Munich, haijakwenda popote, imekuja Spurs? Akaniambia ni kwa sababu ya matukio ambayo Spurs wameandaa kwenye uwanja wao ule. Yako mashindano pale ya magari ambayo watu wanashiriki, yako matukio mbalimbali ambayo sasa yanasababisha watu, huenda mbungi inapigwa pale ndani, watu wamejaa uwanjani, nje kuna michezo mingine inaendelea. Kwa hiyo wana activation nyingi. Tukapata somo na sisi pia tukija kumaliza uwanja wetu wa Young Africans tutengeneze mahusiano tofauti tofauti na mashabiki wetu. Liverpool pia wamechukua tuzo. Kuna timu inaitwa Sparta Prague nafikiri yenyewe pia imechukua tuzo ya kibinadamu, yani kusaidia. Hivi Yanga anafanya charity, unaona hivi ingekuwa tuzo zinatolewa kwa Afrika, sisi tulikuwa hatuna mpinzani. Tulikuwa tushachukua, yes, humanitarian, tungechukua humanitarian award, wamechukua walipata. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo mpira wa Afrika unajifunza kupitia mpira wa Ulaya. Na kwa Afrika sasa ambaye amekwenda kuchukua hayo maono kuyaleta nyumbani ni Engineer Hersi Said. Kwa hiyo nataka akirudi nyie waandishi mumfuate, mumuulize unaanza lini kufundisha masomo mapya. Sababu anaweza akaibu hapa, kuna Wagana, kuna wa Ivory Coast, kuna watu wanaweza wakamuiba akaanzia huko. Aanzie nyumbani na sisi tu wa kwanza kunufaika.
Sawa.